Tukamilishe kipindi na maswali haya, naomba niyajibu kwa haraka sana ili tuweze kupata nafasi ya kupokea maswali mengine. Ndugu yetu Odhiambo alituma maswali yake na akiwa na hamaki nyingi sana kwa sababu ya mafundisho, lakini mimi namkumbusha kuwa sisi tunakaa ndani ya mada na tuna raha, na hasira yake ndio raha yangu, kwa sababu niko na Saumu hapa tayari ameingia katika Uislamu, na kuna Saumu wengine wengi kule, kuna Yusufu wengine, kuna Ismaili wengine, wanakuja wamepanga laini. Wewe endelea kukasirika brother, mimi sina tatizo. Challenge yangu kubwa kwako ni utoe sababu ya kuwa haya nimeyafundisha siyo kweli, au useme ili andiko limesomwa vibaya, basi nitakubaliana na wewe. Lakini ukitoa maandiko haya mengi, na mimi nina nafasi vile vile ya kuyachambua taratibu na kuyarekebisha namna ulivyoyapanga. Nianze na andiko la kwanza ulitoa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21:8 na ukajenga hoja yako pale, lakini haukusahau kuwa ulichimba shimo alafu ukaingia mwenyewe. Jawabu na kupatia sasa hivi, kitabu cha Matendo ya Mitume 10:39. Matendo ya Mitume 10:39, andiko linasema, nasi tu mashahidi wa mambo yote yaliyotendeka katika nchi ya Wayahudi na katika nchi ya Yerusalemu, ambayo walimuua kisha wakamtundika kwenye mti. Na mpaka leo hawana uoga wala hawana haya wala hawaogopi. Kila mwezi wa 4 ukifika, wanatoa hizo picha namna walivyomuua, wanajaribu kufanya acting namna walivyomuua. Tunaona watu wakibebeshwa misalaba namna walivyombebesha, na wanadai kuwa walimuua. Kwa hivyo hili andiko ambalo umelitoa Bwana Odhiambo katika kitabu cha Ufunuo 21:8 linakurudia wewe. Yesu anasemaje? Yesu anasema katika kitabu cha Yohana 8:44. Mimi nakupa vitu tu, usirudi kutoa hilo andiko tena, maanake limekurudia wewe. Yohana 8:44, Yesu anasema, nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, ule jini mkuu, na tamaa zenu na tamaa za baba yenu huyo Ibilisi ndizo mpendazo kuzitenda. Kwa sababu yeye Ibilisi, huyu jini mkuu Azazeli, alikuwa muuaji tangu mwanzo. Na nikukumbushe Bwana Odhiambo, manake tunafundisha andiko lako 21:8 kitabu cha Ufunuo ndio najibu. Kwa hivyo hapa tunaambiwa huyu baba yenu jini Azazeli Ibilisi, tabia zake yeye alikuwa muuaji tangu zamani, na nyinyi vile vile watoto wake mumefuata ile tabia na mnapenda kufanya mambo yake. Na kwa hakika katika dunia nzima yeyote yule anadai kuwa Yesu aliuawa akasulubiwa kwa ajili ya dhambi zao, anakubaliana na mada hii kuwa kweli kabisa, kama si yule jini basi Wakristo hawangepata ukombozi. Sikiliza andiko, kitabu cha Luka 22 mstari wake ni wa 3 pale unaambiwa, andiko linasema Shetani Ibilisi Azazeli akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ndiye mmoja katika wale thenashara aliyeondoka na kusababisha hii ibada Ya mauaji mnayodai ilikomboa imani yenu mkaokoka, ikaanzia hapo. Kwa hivyo hapa, ndugu yangu, kama ulikuwa unafikiria uko na hoja, bado nimekusaidia. Hayo maandiko nimekutolea, jaribu kuyasoma. Yohana 8:44, Matendo ya Mitume 10:39. Akaja akatoa andiko lingine, akaona amejenga hoja katika kitabu cha Luka 1:33, Luka 1:35. Bwana Odhiambo huyu akajenga pointi yake pale. Andiko linasema, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakuja juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli, na kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Odhiambo anajenga hoja yake. Je, malaika anaweza kuwa muongo? Jawabu, malaika hawezi kuwa muongo kwa sababu Odhiambo na wafuasi wake wote duniani wanaojiita Wakristo wanatumia hili andiko Yohana 3:16. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee ili yeyote amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hiyo ni nyumba ya pili ambayo inakubali utabiri wa malaika ulitimia. Duniani kuna watu wanamuita Yesu mwana wa Mungu. Nyumba ya pili. Nyumba ya kwanza ni gani? Sikiliza andiko. Nyumba ya kwanza, Marko 3:11. Hiyo ndio nyumba ya Ibilisi ya kwanza. Hii nimeisoma, ilikuwa ni nyumba ya pili. Sasa sikiliza nyumba ya kwanza, 3:11 Marko. Andiko linasemaje? Na pepo wachafu kila walipomuona Bwana Yesu walianguka mbele yake, walianguka mbele ya Bwana Yesu, wakalia kwa sauti kuu wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu, wewe ndiwe mwana wa Mungu, wewe ndiwe mwana wa Mungu. Wakristo wanasema wewe ni mwana wa Mungu. Imani hii ni imani moja katika nyumba ya kwanza ya kijini na nyumba ya pili ya Wakristo. Nyumba ya kwanza ya majini, wale watoto wa kijini, ni Marko 3:11, wanasema Yesu mwana wa Mungu. Nyumba ya pili ya wanadamu, Yohana 3:16, wanasema Yesu mwana wa Mungu. Odhiambo, vunja hiyo hoja, alafu nitajua kweli mimi sijafundisha. Vunja hiyo hoja. Usikimbie kimbie tu, unachanganya maharagwe, mayai, mitura, samaki na maziwa. Sasa chakula kitalika kweli? Uchukue mayai, uchukue maziwa, uchukue damu, uchukue samaki, uchukue mrenda, alafu uchanganye na mkimo. Chakula gani hiyo? Haiwezi kulika, utapasuka tumbo. Tulia baba, na kufundisha tu ujue kuwa huu ndio ukweli na hakuna mtu anakulazimisha kutoka katika ukweli au kufuata ukweli. Andiko lingine wakalitoa katika kitabu cha Mathayo 25:41. Hilo andiko nimeliandika vizuri sana. Sasa nikupe reference yake ulikuwa haujui. Bwana Odhiambo. Kitabu cha Mathayo 25 mstari wake wa 41. Reference yake mimi nakupa. Kwanza wacha nilisome hilo andiko watu wasikie kwanza, alafu nikupe reference yake. Andiko linasema, kisha Yesu atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Sasa hawa ni nani hawa wanaambiwa maneno haya? Odhiambo, ulikuwa haujajua ni nani wanaambiwa. Wacha sasa nikusaidie, nikupe maandiko mawili alafu nirudishe mic kwa nahodha wa kipindi achukue maswali mengine. Kitabu cha Mathayo 15:26. Nakupa jawabu sasa, ni nani hao? Yesu anasema, Yesu akajibu akawaambia, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Si sawa kuchukua chakula cha watoto na kutupia mbwa. Sasa swali inakuja, je, mbwa ni nani na watoto ni nani? Odhiambo, unatakiwa kulifahamu hili, na utakapolifahamu basi bila shaka utakuwa umenusurika na hakuna siku nyingine utapata matatizo katika hii dunia. 19:27, kitabu cha Mathayo 19:27. Nataka nikusaidie Bwana Odhiambo jue andiko lako 25:41 Matthew. Ni nani hawa waliozungumziwa? Nimekupa kwanza tofauti ya mbwa na watoto. Hilo labda kufahamu kutakusumbua kidogo. Sasa wacha nikupe andiko litakusaidia vizuri uweze kufahamu. Mathayo 19:27. Andiko linasema, ndipo Petro akamjibu Bwana Yesu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi katika ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia Bwana Petro, amini amini nawaambia nyinyi ya kwamba nyinyi nyote mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, nitakapoketi mimi mwana wa Adamu. Sikiliza vile Yesu anajiita, nitakapoketi mimi mwana wa Adamu katika kiti changu cha utukufu, nanyi mutaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za wana wa Israeli. Nafikiri Odhiambo umepata point hapo. Andiko hili linakusaidia kufahamu kati ya mbwa na watoto. Wale watoto Bwana Yesu amekusudia ni viti 12 za kabila 12 za wana wa Israeli. Hakuna kiti cha 13 na hakuna kabila ya 13. Kwa hivyo kuanzia anayejiingiza katika hawa kabila 12 na hizi viti 12, huyu ndio anaitwa mbwa. Sasa wewe tafuta mtume wako. Mtume wako ni nani ambaye hajawahi kukuita mbwa? Sikiliza sasa nikusaidie uanze kumfuata mapema. Mtume wako katika kitabu cha Quran sura ya 25, sura ya 25 aya yake aya ya 51. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao, lakini tumemleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu wote. Kwa hivyo kila mwanadamu mtume wake ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad hajawahi kusema wengine ni mbwa na wengine ni watu, amesema ametumwa kwa watu wote. Kwa hivyo mtume wa watu wote ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa tumekamilisha mada, na kwa sababu muda wetu bado upo, basi tunajiandaa kuchukua maswali, na labda nirudi kwa dada yetu hapa dakika moja.
Naam.
Umesema kuwa examu yako haujafanya katika yale matangazo umepeana, na ukipata pia internship unaweza kufanya.
Ndio. Ndio.
Kama kuna mtu anajua Islamic school mahala, unaweza kumuita atafanya, au hebu rudia mwenyewe dakika kama moja hivi ulivyosema.
Okay. Naweza fanya kazi ambayo ina deal na mathematics, statistics. Naweza funza, I can teach in mathematics, in physics and in English.
Sauti, sauti.
Naweza funza kwa mathematics, physics or English. Na bado pia naweza fanya kitu yote ina deal na artificial intelligence, creating videos, images, websites using artificial intelligence. Since that is where world is going, I have a course in that and a certificate in that.
Thank you very much.
Yes.
Kwa hivyo inshallah hilo tangazo limetosha.
Asante.
Waislamu ni haki yenu kusimama naye, na letu sisi ni kufikisha, na yule ambaye atasikia ana uwezo huo wa kusaidia. Huyu ni msichana mdogo sana, na ukinusuru mtoto wa kike mmoja, basi umenusuru the whole community, namna Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema. Mimi nikamilisha hapo na kusema kuwa Yusuf Islam akiwa Athi River, anajulikana kama Kidhuku Ngwambu, akiwa mstari wa mbele kupongeza kipindi, Shufa Bakari, Nuria Lezare, Abubakar Isa ambaye kama si yeye siku ya leo labda singefika hapa kwenye kipindi hichi, amepongeza kipindi vile vile, na bila kusahau mama yetu gogo la support wa Iqra, yani huyu ndio memba mkongwe katika harakati za Da'wa activities kusupport kipindi chetu cha Iqra, akiwa katika sehemu ambayo hakutaja ni wapi, lakini jina lake nimelipata, Amina Bakari. Wote wamepongeza kipindi, na tuombeane Mwenyezi Mungu inshallah tujalie, tupe afya na nguvu, na iwe sababu ya kukutana katika kivuli chake cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ile itakuwa ngumu, siku ambayo watu watakimbia helter skelter wakitafuta kivuli cha Allah, lakini hawatapata, ila wale walipendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atatulipa sote fil dunia wal akhirah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuchukue maswali.
Naam, msikilizaji, namba yangu ya simu 0727444454 0738648881. Iqra FM, halo.
Hello, Iqra FM.
Naam, karibu sana.
New Living David kutoka Ruben.
Naam.
Sasa nimesikia mada na nimeshukuru mwalimu wangu Ismail Okwale, lakini tumepoteleana na yeye, lakini nashukuru. Na siku hizi zangu venye nilikuwa Muislamu tena Mkristo, siku hizi sipingi sana, siku hizi ni mbona, lakini mahali tunafaa turekebishe, lazima turekebishe kwa upendo wa Mungu, hatufai tukasirikiane.
Naam, naam.
Sasa nimesikia ndugu yangu hata anamlaumu huyu Omondi, sijui ni Omondi mwenye alituma maswali. Unajua Omondi alikuwa sawa na hiyo maandiko haijachanganyikana hata kidogo kabisa. Na shida yenye sisi Wakristo na Waislamu tunapigana, ijapo mimi sina dini, ni Yesu.
Ndio.
Tukianza kupigana, unajua Yesu ako na nguvu zaidi ya vitu zote. Yesu ndio dini na Yesu ndio kila kitu. Hiyo kipindi yenye amesema kuchanganya chakula ya ukwa na watoto haimaanishi na hiyo maandiko penye amesema, na mimi naweza mwambia na naweza mwambia kwamba hiyo maandiko haiambatani penye ameitranslate na kuipeana.
Ndio.
Wacha nirudi kwa ile mada yenye alikuwa amesema kuhusu majini.
Naam.
Sisi Wakristo hatuna majini.
Ndio.
Majini iko kila kwa mtu, hata Waislamu wako na majini. Hiyo ni mapepo yanatumiwa mtu. Na imaanishi wakati mapepo yanakuingia wewe ni mtu wa shetani.
Naam.
Hiyo andiko anajaribu kusema ati mapepo wanasema Yesu ni wa Mungu, ati sasa mapepo ndio wametusaidia kumjua Mungu.
Naam.
Naweza kubaliana nayo kwa sababu mapepo waliumbwa na Mungu. Mimi naweza kubali.
Naam.
Yes. Sasa ile kitu iko, tunaposoma hii maandiko tutafakari njia yenye, yaani tutumie ile the Holy Spirit. Ndio maana Kitu inafanya napiga ndugu zangu kidogo, yani kupinga kidogo ndugu zangu.
Mhm.
Nyinyi hawa ndugu zangu, sisi Waislamu sasa, sisi wenyewe hakuna mahali tunakondemu mapepo, sio? Ndio maana sisi wakati tunaomba kwa ndimi, tunaomba tukikemea. Lakini sasa nyinyi, sisi tunaswali tunainuka, tunaswali tunainuka, na mapepo ya kikuyu inaweza yamaliza aje?
Mhm. Naam.
So sitaki kuongea mengi, lakini ile kitu napenda kusema, kipindi ni mzuri, iko sawa. Tapanga mada na mwalimu, lazima nikuje. Huyo mwalimu wangu napenda, nataka nifundishe mada.
Haya, inshallah. Shukran sana.
Asante.
Haya, shukran sana kwa maoni yako na maswali yako yataangaziwa baada ya muda mrefu. Dakika ni 29 baada ya saa 6, msikilizaji. Namba yangu ya simu 0727444454, 0738648881. Msikilizaji, SMS moja mfupi pia nitumie kwa namba hizo hizo. IQRA FM, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam, karibu sana.
Ramadhani Mufadhi wa Makazi.
Ndio.
Mimi nimeshukuru sana kusikia Ismail Ufwale akijitahidi sana katika elimu hii ambaye sasa wale ambayo walikuwa wafahamu waanza kufahamu.
Ndio. Mhm.
Na pia nashukuru kusikia ndugu yangu ni David ambaye kutoka kati kwa Ruben Ingo, mimi nakuanga karibu hapa sehemu za Bahrain.
Mhm.
Sasa mimi nataka kujua ako karibu na wapi nipate kumuona, nimjue, nimpe dawa ya ukweli katika ile neno la Mwenyezi Mungu.
Naam. Mhm.
Na pia wakati aliposema kwamba alikuwa nabii na akaja akawacha akatoka nabii, amerudi akawa Muislamu na Mkristo pamoja, pia akaja akageuka amesema hana dini.
Mhm. Ndio. Ndio. Mhm.
Lakini kenye mimi naweza kuchangia hapo kwa sababu ya David. David ni mtu wa nyumbani.
Mhm. Naam.
David nilimzungumzia kwa lugha ya nyumbani akaelewa kwamba kweli hakuna nabii katika dunia hii ambaye anaweza kusema yeye ni nabii.
Mhm.
Na kama kungekuweko na manabii kweli katika nyakati tuko sasa, tungewajua kweli na manabii hao. Lakini sasa wanabii wako wa sahihi, wale wanasema wao na manabii ni wale matapeli peke yake. Wale wanaambia mtu Riverside kaka haleluya, alafu anamdanganya nimeona nyoka, ninaona fuata na nyoka ili utoa sadaka ya uchungu ili upate kuokolewa.
Naam. Mhm.
Hiyo ni uongo ambayo imebaki katika ulimwengu huu sasa.
Mhm.
Kwa hivyo David, ukiwa kwa Ruben, mimi nakuanga Brethren, mimi nataka nikujue, nikuone, nikueleze kweli kwa Muhammad ni mtume wa mwisho na Muhammad ndiye alikuja katika kauli ya mwisho la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Mhm. Sawa sawa.
Hakuna kingine kimebaki David. Umanyanga Muhammad nero ko moerio na andile ondita yuti oja David. David manyanga ekene kirese Uislamu.
Mhm.
Usiko Muislamu uko omusasi Nyasaye yo. Yani omusu. Yani muabudu Mungu mmoja.
Mhm.
Tuachane na maneno kusema kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Hiyo uongo tuachane naye. Na uongo huo umetuweka elimu ya majini. Qur'an, Biblia inafundisha kwamba jinsi Azazeli alipotolewa sadaka na jinsi vile Mungu anatolewa sadaka.
Naam. Mhm.
Azazeli mbuzi yake ikaenda jangwani kule. Hiyo yote iko katika Biblia, katika kitabu cha Walawi.
Naam.
Ndio Ismaili anahubiri elimu ambayo iko hai, elimu ambayo iko na nguvu. Na mimi ningeomba kitu kimoja, Ismaili, kama angekuwa Waislamu wetu ndugu zetu na roho safi wangesimama na dini hii ya haki, wangetoa support kabisa.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Ismaili afanye hii kabisa, hii mahubiri iendelee mpaka imlete David.
Naam.
Imeleta kina wengine wale wa Ruai Ibrahimu, kaleta wengine, na mimi pia unajua kulikuwa ni Ismaili alikuwa ni akinilingania, nikapata kuelewa akiwa na Ufwale na nani na Hamza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo mimi kenye nasema nikimalizia ya kwamba elimu Ismaili amefundisha, ametoa nyoka pangoni mpaka sasa David ametoka pangoni amekuja nje.
Naam.
Amekuja kusikia ukweli wa Mwenyezi Mungu. Mtume wakati mwisho David nakwambia, mtume wakati mmoja majini wenyewe walisema kwamba tumesikia elimu ya ajabu wakati walipokuwa Qurani inapotajwa.
Mhm.
Kwa hivyo majini ni viumbe. Kwa hivyo David, usiwe mgumu sana. Nyakati tunaishi katika hii dunia ni nyakati fupi. Injua so Uislamu onyore kene utimnyase kene umanya Nyasaye kene tali onyagote abanga lero njiro mutomwa lero njiro mubani lero ninje ningo injua se edini y'Obuislamu.
Mhm.
Shukrani sana ndugu yangu.
Na shukrani sana kwa hilo. Haya. Msikilizaji, nipokee swali kama mbili hivi kwa sababu ya wakati. Dakika 32 baada ya saa 6. Namba yangu ya simu 0727444454, 0738648881. Msikilizaji, ndani ya 95.0 IQRA FM. IQRA FM, halo.
73864.
Halo IQRA FM. Samahani, Sijui mbona azungumzi. Msikilizaji, unaponipigia simu hakikisha kwamba redio yako umezima ama umepunguza sauti kabisa, ndio tupatane kwa njia iliyo safi msikilizaji. Namba yangu ya simu ni hizo hizo msikilizaji. Iqra FM, halo.
Swahili, salamu alaikum.
Alaikum salam, karibu sana Burera Githua.
Mimi nikupongeze tu kipindi, alafu naomba Ramadhani Mofati apeleke huyu nabii wetu polepole, manake hata yeye alikuwa mgumu, lakini huyu sasa baada ya kuona nuru, unaona anajiita siku hizi yeye ni Joseph nabii, ni Muislamu nusu na Mkristo nusu, na anamuomba sasa huko mkuu wa Rubeni, manake serikali inahamisha watu huko area hiyo, arudi tu hapa Kiambu.
Naam. Naam. Naam.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Shukrani sana kwa hilo Burera Githua. Msikilizaji, namba yangu ya simu 0727444454, 0738648881. Iqra FM, halo.
Hello, Iqra FM.
Naam, karibu sana.
Nimerudi. Unajua nilikuwa nasema nimesikia huyo mzee Moffat na wishi nipate huyo mzee Moffat. Mimi sikatai dini ya ukweli ni Uislamu. Nimefanya utafiti na naendelea kufanya utafiti.
Naam.
Lakini shida kubwa ni Yesu. Sasa Yesu, mimi unajua mimi nilivyowaambia mimi si mtu wa kawaida.
Ndio.
Na siku ile wataniona tutakubaliana na wao. Ndio maana mimi nilienda jamii huko already, mimi nimesilimu, nimekuwa Muislamu, lakini sienda madrasa nifundishwe. So ile kitu iko hii njia ya kudhalalisha Yesu ndio hata Yesu mwenyewe hapendi.
Ndio ndio.
Na ndugu zangu, hatutaki ati tukue na ugomvi, lakini ile kitu iko tukubaliana kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na kuna nafsi mbili. Kwa sababu Yesu kuitwa mwana wa Mungu ni ile spirit inaitwa, lakini mwana wa damu ni mwili. So ndio maana hata mimi nasema mimi ni David Orwaru Mkisii mwili, lakini siku ile nitakufa nitakuwa uhai.
Ndio.
Kitu sana.
Shukrani sana kwa hilo kwa kuweza kusema nasi. Mwingine anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Anasema anapongeza kipindi, ningependa kujua iwapo majini kuna mada. Anasema mada ni majini na ibada ya Wakristo. Anasema je, kuna ibada ya jini ya Waislamu? Shukrani sana kwa unaweza kuhusiana kama kuna ibada ya jini Waislamu. Iqra FM, halo. Halo.
Swaibu ni ndugu yetu David kwenda jamii akasilimu na akawa sasa kama alisilimu si alipiga shahada, na shahada aliyopiga aliyesema alipigwa shahada ya kusema Yesu ni mwana wa Mungu, hakupiga la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah.
Naam. Naam. Naam.
Na kama kweli alisilimu kama kweli ndugu yetu simpeleke kwa ukali, kwa sababu Abulera amesema kwamba nisimpeleke kwa mbio, lakini mimi kenye namfundisha kitu kimoja.
Naam.
David, unapokuwa sasa unasema kwamba ulienda ukasilimu ukawa Muislamu kule jamia, ati shida ni Yesu, Yesu ni mwana wa Mungu. Kweli katika ile itikadi ambayo tunasema kwamba hata sisi tulikuwa tunasema Yesu ni mwana wa Mungu, lakini kweli inawezekana kuwa Mungu akawa na mtoto, na yeye mwenyewe amesema kwamba asifananishwe na kitu chochote. Katika Exodus 20 verse 1 to 3 anasema msifananishe na kitu chochote kilicho chini mbinguni na kila mahali popote. Kwani Mungu anaonekana? Mungu kama yeye anakuanga na mtoto, basi ako jinsia ya mwanadamu, na kama yeye jinsia ya mwanadamu ako katika sura gani?
Naam.
Na kama ako katika sura hiyo ya Yesu, basi alimuona wapi yeye? Na yeye Mwenyezi Mungu alikataa kwamba msinifananishe. Mimi niko tayari kutetea dini hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mimi sitakubali kuirudi nyuma, na ndio maana nimesimama, niwe na shida niwe na nini na chochote, ile ile tu nilisema la ilaha illallah Muhammadan Rasulullah. Hii kitu, je, ulipiga shahada ukaambiwa useme Yesu ni mwana wa Mungu? Na kama ulipigishwa shahada aina hiyo, ustadi gani alikupigisha ili nipate kumwendea nikamuulize, je, ulipo sasa huyu? Shukrani sana ndugu yangu Swahili.
Shukran, shukran sana kwa hilo Ramadhan Mufar. Kwa sababu ya wakati, labda turejee kwa upande mwingine kwa Sheikh Ismail apate kuangazia maswali. Naam, Sheikh Ismail, dakika imesalia 18.
Naam, naam, hizo zinatosha kabisa. Naam, shukran. Alhamdulillah, kwanza tunashukuru maana mada imeeleweka na nimesubiri sana kwa hamu nisikilize Bwana Odhiambo ndugu yetu apige simu, lakini sijamsikia. Kwa hakika mada imeeleweka.
Nikija kwa ndugu yetu Odhiambo, no David. Ndugu yetu David anafanya yani nishikwe na huzuni mwingi, kwa sababu kuna mahali ambapo hapaendi sawasawa. Mtu baada tu ya kusilimu, haki yake kwa anayeitwa Muislamu huwa imesimama na anatakiwa kupewa haki zake. Na miongoni mwa haki za anayesilimu ni kuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anasilimisha wale maswahaba wake, alifanya na wao kazi, hakutoka amewaacha akaenda kulala katika 6x6 Slumberland. Tunaambiwa katika historia, katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikaa na wote wale aliosilimisha muda wa miaka zaidi ya 13 akiwa anawafundisha Uislamu. Na jambo kubwa kabisa aliyofundisha ni tauhidi. Na tauhidi hii ndio unasikia Bwana David anazungumzia. Ina maana kuwa baada ya kuzungumza na David muda mrefu na nikashirikiana na Ramadhan Moffat, niliweza kumwambia Ramadhan Moffat, shikilia nafasi hii, huenda akakusikia ukizungumza lugha ya mama ataelewa haraka. Lakini ndugu yetu baada ya kuona ukweli hakurudi kwetu, yeye aliamua kwenda peke yake na akasilimu. Na kama kuna mtu anasikiliza habari hii, basi awafikishie wale wanahusika, maana niko na hakika hakuna mtu amepita kwa mkono wangu akasilimu kisha akaongea kama vile David anavyozungumza. David alivyosilimishwa alitoka msikitini akaenda, na mpaka hivi sasa hajaingia msikitini namna anavyosema, wala hajapata Muislamu wa kukaa na yeye akamsemesha tunatakiwa tupite kulia, sio kule kushoto ulikuwa unapita jana. Hilo kwa David halijapatikana, na ni jukumu letu sisi Waislamu tuamke, tuchangamke ili tuondoe makosa haya, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusamehe. Lakini tukiacha yaendelee, basi yatakuwa makubwa zaidi. Bwana David anaendelea kuzungumza kuhusu Jesus na anarudia sana kuhusu Jesus. Kitabu nilichokisoma Bwana David, manake hata hajatuambia aliposilimu aliitwa jina gani, na mimi nilimwambia wakati unataka kusilimu unatakiwa unitafute uje karibu na mimi nikuongoze katika safari yako ya kutoka gizani kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu. Sasa yeye alipoenda alienda peke yake, hakuzungumza na yeyote, wala hatujui siku gani alisilimu na aliitwa nani. Ala kuli hali tutaendelea kumfundisha. Katika kitabu cha Mathayo 15:26, Bwana David, naomba ulisikilize hilo andiko vizuri sana, manake hapa kwa Yesu ndio tuko. Yesu ametenganisha. Yesu anasema hapa duniani kuna mbwa na kuna watoto, na kazi ya Yesu kubwa duniani ametumwa kwa watoto, sio maumbwa. Sasa swali linakuja, je, huyu anayeitwa mbwa ni nani? Nirudie andiko kwa faida ya David aweze kuelewa.
Kitabu cha Mathayo 15, nianzie 24 kwa faida ya Bwana David aweze kuelewa. 15:24, kitabu cha Mathayo kwa wale wanaandika. Andiko linasema Yesu akajibu akasema, wacha nianzie 21 ndio ieleweke vizuri. Mathayo 15:21 tunasoma mpaka 26 ndio ieleweke. Andiko linasema Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za kule Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea ghafla na akapasa sauti yake kwa nguvu akisema, Bwana Yesu, unirehemu, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi. Unaona sasa habari hizi. Huyu mwanamke hakumuita Yesu mwana wa Mungu, alimuita mwana wa Daudi. Akamwambia Yesu kuwa binti yangu amepagawa sana na majini. Wala yeye hakumjibu neno Bwana Yesu. Akaendelea na safari yake. Lakini wale wanafunzi wa Bwana Yesu wakamwendea Bwana Yesu wakamuomba wakisema, huyu mwanamke anapiga kelele sana nyuma yetu. Je, tumwache aende zake? Kwa maana anapiga kelele nyingi. Basi Yesu akajibu akawaambia, mimi Yesu sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hivyo kazi ya Yesu alitumwa hususan kwa wana wa Israeli peke yake, namna tulivyosoma katika kitabu cha Mathayo 19:27, katika kabila 12 za wana wa Israeli. Hakuna kabila ya 13 ya Wakisii ama Waluya ama Wakikuyu ama Wakamba ama Wamasai, hakuna. Kabila 12 za wana wa Israeli. Bwana David, unatakiwa hilo kulijua. Na ukishafahamu kuwa hakuna kabila ya 13 katika kabila 12 za wana wa Israeli, hapo sasa ndio utapata jawabu. Yule mwanamke alipokuja sasa, mstari wa 25, akaja akamsujudia Bwana Yesu akisema, Bwana, Bwana unisaidie. Anamulilia Yesu. Mstari wa 26, Yesu anamwambia, si vyema kukitua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Kwa hivyo point kubwa hapa ni kuwa kazi ya Yesu ilikuwa kwa wale watoto peke yake, wala asiyekuwa Muisraeli hawezi kuongeza kiti cha 13, ataitwa umbwa au ataingia katika kile kipengele cha wale wanaoitwa mbwa. Kisha tukamalizia kusema mtume ambaye ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hakuja kubagua baina ya wanadamu ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuja kwa watu wote, namna tulivyotoa aya katika sura ya 25 aya ya 51, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kama angetaka angewapelekea katika kila mji nabii wake. Yaani katika Afrika, Kenya tungepewa wetu, Uganda wapewe wao, Tanzania wapewe, Morocco wapewe, Kongo wapewe, Malawi wapewe, Somalia wapewe, Saudi Arabia, India na kadhalika. Lakini akamleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kutumikia wanadamu wote hapa dunia. Sasa ukishaelewa ili andiko, kama we ni msomi, hauhitaji kuyumbayumba wala hauhitaji matatizo. David akakubali kweli Katika andiko nimelitoa Luka 22:3, Shetani, Ibilisi, Azazeli ambaye ndio jini mkuu aliingia Yuda, akawa ndio sababu ya kuleta ukombozi kwa hawa wanaojiita Wakristo. Na hii ndio msingi kubwa. Usipoliamini hilo, wewe sio Mkristo. Kwa hivyo kila Mkristo anakubali. Na baada ya shetani huyu kufanya kazi hiyo, akafurahi, akaenda zake akiwa amefurahi. Na ukiangalia kalenda Gregorian na Roman calendar ambayo inatumika duniani, utapata ile ile siku wanadai kazi hiyo ilifanyika, Wakristo wote wanakubaliana wakaandika Good Friday, yani siku ya huzuni ya kuuawa mtu, nyinyi mnasema Good Friday. Na shetani naye vile vile, kwa sababu ndio alikuwa mwanzilishi wa ile kazi, naye pia akafurahi. Vipi utakuja utenganishe hivi vitu viwili? Jawabu ni kuwa Yesu amesema hapana, hiyo haiwezi kutenganishwa, itabaki pale pale. Na ndio narudia katika ili andiko nimelisoma, ili labda yule hakuelewa vizuri aweze kuelewa sawa sawa. Yohana 8:44. Haya ni maneno ya Yesu. Naanzia 40 ndio ieleweke vizuri. Yohana 8:40 mpaka 44. Sikiliza maneno ya Yesu. Yesu anasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli. Yesu analalamika. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli, niliyosikia kutoka kwa Mungu wangu na kwa Ibrahimu ambaye hakufanya hayo mnayoyafanya hivi sasa. Mstari wa 44 wa 41 unasema, nyinyi mnazitenda kazi za baba yenu Ibilisi, Azazeli, jini au demon, evil, jina lolote utakalotaka kuliita, basi haya majina yote ni yake huyu. Yesu anasema nyinyi mnazitenda kazi za baba yenu Ibilisi. Huo ni mstari wa 41. Nasoma kitabu cha Yohana 8, nimefika 41. Andiko linaendelea kusema, ndipo walipomwambia Bwana Yesu, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yani Mungu. Wanakataa wao sio watoto wa Ibilisi, wanakataa. Wanamwambia Yesu, sisi si watoto wa zinaa na baba yetu ni Mungu. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mungenipenda mimi, hamungepanga kuniua namna mumepanga kuniua. Kwa maana nilitoka kwa Mungu nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu tu, bali yeye Mungu ndiye amenituma kwenu. Basi mbona hamuyafahamu hayo nisemayo? Yesu anawauliza swali. Ni kwa sababu nyinyi hamuwezi kusikiliza maneno, hamuwezi kusikiliza neno langu ambalo nimelipata au nimelitoa kwa Mungu. Anamalizia mstari wa 44 kwa kusema, nyinyi mnanidanganya kusema ati baba yenu ni Mungu. La, nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, jini huyu mkuu Azazeli, huyo ndio baba yenu, na tamaa za baba yenu Ibilisi ndizo mpendazo kuzitenda.
Maana yeye Ibilisi, jini mkuu huyu Azazeli, alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamuna hiyo kweli ndani yake. Haya ni maneno ya Yesu mazito mazito. Ukisoma hii statement Bwana David, inatosha kujua Yesu alizungumzia nini. Na mimi nashukuru umekubali kuwa huyu Ibilisi, huyu jini kweli alimuingia Yuda na Yuda akaleta ukombozi. Swali linabaki, je, iko Mkristo duniani anakataa kuwa jini ndio ameleta ukombozi? Ukombozi upi wa kudai kuwa Yesu kasulubiwa msalabani? Wakristo wote 100% wanalikubali hilo. Na ndio unaona katika kitabu cha Walawi 16 pale tulisoma 7, lazima zawadi itolewe mara mbili. Kuna zawadi moja ya Mungu na kuna zawadi nyingine ya huyu jini Azazeli ambaye ndio Ibilisi maliuni la anatullah. Sasa sisi Waislamu hatuwezi kukubali hilo. Sikiliza, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja miaka 600 duniani baada ya kuondoka Yesu, Nabii Muhammad amesema nini? Nisome haraka haraka hiyo aya mwisho nimalizie hapo mada. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakukubaliana na imani hiyo ati jini ameleta ukombozi duniani. Anasema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu chake cha Qur'an, anasema baada ya audhu billahi minashaitani rajim, na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa Yesu mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubisha, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa Yesu mwana wa Mariamu wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa. Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua kabisa. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Waislamu hawafuatani na imani ya Ibilisi. Aliyeuliza swali la mwisho, je, kuna ibada ya majini na Wakristo? Na kurudishia, enda ulize walimu wako wakupe aya moja ndani ya Qur'ani inayosema Waislamu wanafanya ibada na Waislamu. Tutasikiliza. Na nafikiri mada imekamilika na alhamdulillah, namba yangu munayo. Huyu dada anahitaji kupewa support ili kesho atakuwa madhakarua wa Waislamu inshallah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mada imekamilika. Next week tunaingia mada nyingine ya Ismail na Ishaq aliyekusudiwa sadaka alikuwa nani? Shukran.
Naam, shukran Sheikh Ismail Fwale kwa hilo. Tumefika tamati ya kipindi cha Dini Haki leo msikilizaji, hadi Jumatatu ijayo tukutane. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.